Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko jijini Dar es Salaam, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema idadi ya waliopoteza maisha katika ajali ya kuanguka kwa jengo la ghorofa eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam imefikia 16. Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo alipokuwa akihutubia wananchi kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam alipokuwa akiongoza shughuli ya kuaga miili waliopoteza maisha. Amesema athari ya kuanguka kwa ghorofa ni pamoja na kuharibika kwa mali nyingi, majeruhi wengi na mbaya zaidi ni vifo, ambapo amesema mpaka sasa waliookolewa wakiwa hai wamefikia watu 86. Majeruhi walifikishwa kwenye hospitali mbalimbali za jijini na wengi wao wameruhusiwa, huku watano wakiwa chini ya uangalizi wa karibu. Kutokana na athari hizi, serikali imeendelea kuchukua hatua kunusuru maisha ya wenzetu, ambapo shughuli za uokoaji zinaendelea. Kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa, alisema Waziri Mkuu Majaliwa. Serikali ya Tanzania imesema inaendelea kugharamia matibabu kwa walioathirika kwa kutoa mahitaji na gharama za mazishi kwa marehemu wote. Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali itafanya uchunguzi maalum kujua chanzo cha ajali na kumsaka mmiliki wa jengo ili kuisaidia polisi kwenye uchunguzi. Imeundwa tume ya watu 19 ili kuyapitia majengo yote ya maghorofa ili kujua ubora wa majengo na kuishauri serikali nini ifanye baada ya uchunguzi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.